Mzee Mweleka na uchawi wake huyo, wanawake wote kama wa kwake huyo. Mzee Mweleka mji wote wake huo, akimtaka mtu lazima mpate huyo, hata mke wako lazima awe wake huyo. Huyo mzee Mweleka, huyo mzee Mweleka, ghadhabu zake na hasira zake kaubadilisha mji wote, sasa umekuwa mji wa laana huo. Mji wa laana huo, sasa umekuwa mji wa laana huo. Lo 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 lo, mji wa laana huo.
Chioma,
Abe mama.
hivi unavyoona mwanangu, ndani hakuna maji hata kidogo. Cha kufanya mimi na wewe tuchukue ndoo tuende kisimani tukachote maji. Tumsubiri yule mzee ataporuhusu tu kuchota maji, tuchote maji.
Mama yangu, nishakwambia sitaenda kwa huyo mzee kumsujudia ili anipe maji. Nyie nendeni tu kusanya mashoga zako, nendeni mkamsujudia, ila mimi sitaweza.
Wewe Chioma, acha kujifanya una mdomo wewe. Hivi kwa nini unataka kunisikia mimi ninachokiongea? Unajua fika kwamba maji ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Eh? Na nakubembeleza mara kibao. Eh? Kwa nini unataka kunielewa mimi? Unataka umsikilize nani? Au unataka umuelewe nani? Eh? Hivi kwa nini unataka kusikia? Au unataka niongee na nini? Basi labda nimuite dadangu kwa alipokuwa kaburini aje aongee naye, labda utamsikia mama yako. Hem, fanya twende ukachote maji mwanangu.
Mama, ukienda wewe inatosha, ila mimi nishasema kumsujudia yule mzee siwezi na sitaweza.
Ila wewe mtoto, sijui mtu aseme na nini uje usikie. Nimeshachoka tabia zako hizo Chioma.
Mama yangu, wewe nenda tu, ila mimi nishasema siendi na sitakuja kumsujudia yule mzee.
Eh?
Si una shida ya maji, nenda, ila mimi siendi. Eti nikambembeze yule mzee ili atupe maji, siwezi na sitaweza. Nyie nendeni tu.
Yaani mitoto mingine bwana sijui ikoje. Yaani hauna hata faida ya kuja hapa. Yaani bwana ungebaki tu huko huko. Liangalie kwanza. Unanichosha kama nini?
Sasa umekuwa mji wa laana huo. Lo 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 lo, mji wa laana huo. Mji wa laana huo, na umekuwa mji wa laana huo.
Mdogo wangu Longole, muda ushapotea na vitu vingi sana vimepotea. Kilichobaki hapa ni kupambana na kujua jinsi gani vitu vyetu vinarudi hapa au amani inapatikana. Mimi sina tena muda wa kukaa. Kilichobaki mimi ni kujiandaa na kuondoka zangu.
Sawa, nashukuru kwa hilo na nashukuru pia kwa kutambua hilo. Kakaangu, mimi na imani na wewe. Huko unakoenda una uwezo wa kurejesha furaha iliyopotea. Alafu kumbuka, yule ni mwizi. Pia utakapofika kule, kuna nguvu za kwetu zina uwezo wa kurejea kwako, na uwezo huo ni mkubwa. Kwa hiyo haina budi wewe kwenda.
Mdogo wangu, unajua nikitazama mbele ya macho yangu nakuona umekuwa kiakili sana, sio kimwili tu, lakini wanasema kinywa kimoja huwa hakiwezi kunywa chawa. Ila lazima kati yangu mimi na wewe tushirikiane na jambo tuweze kulifanikisha tena haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo sina budi kusema kwamba na wewe jiandae tuweze kuelekea huko tunakoelekea.
Sijakataa. Kumbuka kakaangu, Huko tunakoenda pia, huku nyuma tutamwacha nani? Na vitu bado vina uwezo wa kupotea. Kwa hiyo mimi naamini na imani na wewe. Acha mimi mdogo wako nipambane.
Sawa. Mimi nitakie tu makazi mema na ulinzi ambao unahitaji makini sana kwenye hii himaya yetu. Nakutegemea sana. Na baki salama.
Mimi nikutakie safari njema kaka. Acha mimi nibaki kulinda mji, kwa sababu baraka zipo kwako kaka. Nikutakie safari njema. Sina budi kushukuru, na huko naamini unakoenda uwe na safari njema, uwe na safari njema kaka.
Mji wa laana huo.
Ni kweli tunaishi sasa hivi hatuna amani, hatuna furaha katika huu mji. Yote hii sababu mtoto wako. Ungekaa naye chini, haya yote yangeisha.
Hata shoga yangu. Yaani nilijua wewe unaweza kunitetea kwenye hii jamii. Wewe si nilikaa naye chini nikazungumza na wewe? Eh? Mara ya mwisho tumekutana mimi naye tunazungumza mpaka mzee Mweleka anatutokea. Tunashauriana tufanye nini? Tumfanye nini yule mtoto? Leo hiyo unakuja kunilaumu mpaka mimi? Eh? Yaani wewe sio kunilaumu mimi, wangenilaumu wengine lakini sio wewe ndio naye nikazungumza na wewe. Mimi mpaka nitaka kufa mzee Mweleka alipotokea kwa ajili ya kujua tunafanya nini kuhusu mtoto wangu. Mimi nitamfanyia vipi sasa? Nishazungumza naye vya kutosha jamani wananchi. Eh? Nimezungumza naye anielewe yule mtoto. Majirani, tulikuwa mnazungumza na binti yangu nyinyi wote.
Hivi haya maisha unayapenda? Tunakuja tukisimama tunaangalia maji ya pia.
Zuki, tunaweza kuishi bila kitu chochote hapa kijijini, lakini sio kuishi bila maji. Nenda kwa mzee Mwekwa, sawa? Ukifika kwa mzee, mwambie yule mzee akamchukue yule binti yako pale mwenyewe kinguvu kinamna yote anaweza wewe amchukue ili mali ya mateso hapa ndani yaishe. Sisi tushachoka jirani.
Hivi jamani, Mnavunja ukimya mpaka lini?
Maana tunaangalia tu hapo maji.
Mwambieni.
Lakini mshaniambia, mshanielezea, nishawaelewa. Nitafanya nini? Eh? Kama mimi ni mzazi, nimeongea naye nimeshindwa. Nimejaribu kuita wananchi, nimeongea naye mmeshindwa. Eh? Kila anayezungumza naye hataki, nitamlazimisha. Hey. Hey.
Hata kwa huyo kwa jamani.
Ah, ni kuna
Unaona? Yesu alifanya hivi, alitoa maji, alitoa maji.
Tunawia pembeni sasa.
Nimezulika na vidonda, na vidonda, na wauliza na vidonda. Ngoja nini kama
wewe.
Nisaidie.
Simu. Lakini mbona amekata huko jamani? Kwani inakuwaje?
Mbona mnakimbia? Kuna nini?
Hapana.
Tulikuwa tunafanya mazoezi ya jogging.
Tunakimbia jogi.
Mnafanya nini?
Mazoezi ya jogging.
Nyinyi mnanidanganya mimi, si ndio? Mazoezi saa hizi. Macho yenu tu yanaonekana nyinyi mnanidanganya. Alafu mimi sidanganywi na chochote. Mimi na tumbo lako nalijua kama umekula mihogo au umekula maandazi. Mjinga wewe. Hebu niambieni kuna nini?
Tulikuwa tunatokea huko kisimani. Mwenzetu amekunywa maji tu ghafla tukamwona anagarauka pale chini.
Niliwatuma. Niliwaambia muende. Mnajeshua eh? Mnajitekenya eh? Nyinyi mnatamani kufa nyinyi nawaona. Yaani kuna muda nyinyi mnakaa mnasema kabisa mnatamani kufa kufa, watu waimbie ile la, mnapenda kabisa watu wanafukia, wanachimbia shimo, mnafurahi, si ndio? Sasa basi, kama nyinyi mnataka muishi kwa amani, muende kwa yule binti, muongee naye yule binti. Mupo? Mnasubiri nini tena? Nendeni.
Mzee Mweleka na uchawi wake huyo, wanawake wote kama wa kwake huyo. Mzee Mweleka mji wote wake huo, akimtaka mtu lazima mpate huyo, hata mke wako lazima we wake huyo. Huyo mzee Mweleka.
Kulikoni mwenzetu?
Kwanza babako yupo humu ndani?
Hayupo, ametoka tangu asubuhi, hata sijui kaelekea wapi.
Sasa mwanangu. Hey, leo shoga yangu fanya kama ulikokuwa unaona vile.
Kimetokea nini tena?
Imetokea nini? Hey, uko kisimani. Ametokea mtu leo shoga yangu. Huyo mtu hatujui si katoka na wapi. Kwanza Mchina si Mchina, mzungu si mzungu, jeupe.
Haya, niambie maana nyie muishi majanga.
Alipofika tukachukua yale maji kwanza kachota kwenye kata. Kaanza kujimwagia mwagia, kajimwagia mwagia. Alivyomaliza pale kachukua yale maji kayanywa. Yule mkaka hajazulika hata kidogo. Fanya kama unaona, hajazulika hata kidogo. Akatuambia asante, akaondoka.
Sasa hicho ndio cha ajabu ah.
He? Waone maajabu wakati yale maji ambayo watu wanakunywa wanakufa, kikanywa mtu hajafa.
Itakuwa amewacontrol tu nyinyi hapo. Kwani wewe kaka unamjua?
He? Afu wewe sijui ukoje? Namjulia wapi? Nimekwambia mtu mwenye jitu lenyewe hatujui China, sijui mzungu, sijui Mwarabu, hatumjui. Mimi hata simjui. Sasa sikaja shoga yako, kaenda naye pale, kachukua ile kata, kachukua ile maji. Kayanywa. Shoga yangu, kwa macho yangu nashuhudia mawili. Amekata moto hapo hapo. Hajaomba hata maji.
Alikuwa anaiga.
Shoga yangu tulikimbia, hakuna hata aliyebaki pale. Midumu tuliacha pale pale, mindo tuliacha pale pale, tulikimbia wote.
Haya mama, kama amezima, ungopo unanibembeleza pale na mimi niende. Ningeenda kufia huko na mimi.
Mwanangu, wewe si ndio mkombozi?
Hapo hapo mama mdogo. Kwenye ukombozi hapo sasa. Sitaki kushirikishwa kabisa. Nisiingizwe. Mimi sina ukombozi wa aina yoyote. Niache.
Nimechoka mdogo wangu. Tena nimechoka mwanangu.
Haya, ndio hivyo.
Ndio iko wapi? Hivi unakuwa unapata hata hizo nguvu za kubeba hiyo ndoo. Sio unacheka. Afu wewe Masela yako ndo anatuponza sisi tunateseka hapa kwenye huu mji.
Ngoja nikupikie basi. Sasa hiyo kufurahi.
Wewe ni nani ambaye unanifatafata?
Mimi ni msamaria mema tu kakaangu. Wala sina shida kabisa. Ila nimekuona tu nazunguka zunguka katika huu mji, ndio maana nimeamua nije nikufuate ili nikuelekeze. Sijui unaelekea wapi kakaangu.
Ni kweli mimi ni mgeni kwenye huu mji, lakini pia ninapoelekea sipafahamu wala sipajui.
Kama upafahamu, upajui, basi leo nikustiri kwa mara moja, maana sasa hivi muda umekwenda na huu mji naujua vizuri. Huu mji una matatizo sana, na sasa hivi muda umekwenda, jua limezama. Kwa hiyo itakuwa bora zaidi katika siku ya leo ni kuhifadhi kaka, ili upate kupumzika, sababu hata sasa hivi ukisema uelekee unakuelekea, jua limeshakwenda, muda umeshakwenda. Hata ukisema ufuate hayo magari huwezi kuyapata. Labda katika siku ya leo nikusaidie ulale tu nyumbani kwangu mara moja, ili kesho kucha uende safari.
Kwa hiyo unaniamini mimi?
Ya, bila shaka kwa mimi.
Kuna swali kidogo nataka nikuulize.
Bila shaka.
Unawezaje kumwamini mtu ambaye usimjua ukamkaribisha nyumbani kwako? Je, kama mimi ni muuaji au ni jambazi?
Kaka. Yaani kwa unavyoonekana tu na sura yako ya huruma ya upole, huwezi kuwa jambazi kakaangu. Ninachokuomba mimi, twende nyumbani ukapumzika katika siku ya leo, ili kesho amke uende na safari yako. Nakuomba sana. Nakuomba sana sana sana. Muda umekwenda kaka. Huu mji mimi naujua vizuri. Mji una matatizo huu sana. Twende leo ukapumzike nyumbani kwangu. Kesho kukicha uendelee na safari yako.
Kwa hiyo unaniamini kabisa?
Nakuamini. Ya.
Sawa, twende.
Twende tu leo nyumbani kidogo ukapumzike, ili kesho ukiamka uende zako.
Huyo mzee mweleka, ghadhabu zake na hasira zake kaubadilisha mji wote, sasa umekuwa mji wa laana huo. Mji wa laana huo, sasa umekuwa mji wa laana huo. Lo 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 lo, mji wa laana huo. Mji wa laana huo, na umekuwa mji wa laana huo.